Neno kutoka kwenye kona ipi ya Biblia katika siku ya leo? Roho wa Mungu akaniongoza nizungumze habari ya kubadili mtazamo. Hicho ndio kichwa cha somo langu, kubadili mtazamo. Nitaongea umuhimu wa kubadili mtazamo, njia ambayo tunaitumia kubadili mtazamo na matokeo ya kubadili kwetu mtazamo. Basi niombe tuanze na kitabu cha Injili ya Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 6, na nisome mistari michache tu pale. Mstari wa 32 na wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wake wa 32 na 33. Kichwa cha somo, kubadili mtazamo. Naamini we mwenye Biblia umeshafika pale. Kama umefika, basi naomba upunge mkono wako mmoja hewani, tuseme amen. Mungu amekwisha libariki neno hili, na sasa tuende kutafakari pamoja. Maandiko matakatifu yanatuambia, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yesu alipokuwa katika utumishi wake wa miaka mitatu takriban na nusu katika sayari ya dunia hii, akipita huku na kule kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, akakutana na desturi na mila za watu, na pia akaona watu wanavyojishughulisha na mambo ya dini. Walionekana wapo wenye bidii na wenye juhudi. Wakati wake dini zilikuwepo. Zilikuweko dini za Mafarisayo, Masadukayo, wa Athene na wengineo. Alipowatazama namna yao ya kumtafuta Mungu, namna yao ya kuendesha dini, akaona kuna shida. Kuna namna ambavyo Yesu aliona waendi sawa. Naye kama mwalimu, kiongozi wa kiroho aliyekuja kwa kusudi la kumsaidia mwanadamu ili aweze kuipata njia ya uzima, aliona ni vyema awaelekeze njia iliyo sahihi. Akizungumza habari ya imani, alitumia mifano mingi. Na hii habari niliyosoma, Yesu alikuwa akizungumza kwa msisitizo kwa habari ya imani. Na hapa alitumia mifano mingi, lengo wasikilizaji wake wamuelewe. Mimi napenda kuhubiri habari za Yesu. Katika safari yangu ya imani nimethibitisha watu wanahitaji kusikia habari za Yesu. Njaa ya wanadamu ni uokovu, ni uzima, ni uponyaji. Na tunapozungumza uzima, haupatikani pengine, ni kwa mmoja tu, Yesu Kristo. Nimejiridhisha kwamba shauku ya wengi ni Yesu, njaa ya wengi ni Yesu, taraja la wengi ni Yesu. Na mimi nimejielekeza kuzungumza habari za Yesu, kwa sababu habari za Yesu zinaleta furaha, zinaleta tumaini.
Yesu akizungumzwa kwa usahihi analeta majibu mahala penye maswali. Yesu akinenwa kwa usahihi analeta uponyaji mahala penye magonjwa. Yesu akifafanuliwa kwa usahihi analeta uzima mahala penye mauti. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi wahubiri na waalimu wa neno la Mungu, tumlete Yesu kwa watu, tumtambulishe Yesu kwa watu, ili watu wampate aliye mmoja na wa pekee ambaye ndani yake ana uzima, naye ni Yesu Kristo. Tunamuhitaji Yesu siku zetu za leo, na tunamuhitaji sana kwa sababu tuko kwenye changamoto nyingi sana. Mahali hapa Yesu anawasaidia watu wawe na mtazamo sahihi kwa habari ya dini, kwa habari ya imani. Maandiko ninayosoma, Biblia inasema kwa maana hayo yote mataifa huyasumbukia. Aligundua watu wana masumbufu, na katika hayo masumbufu walionayo hayawezi kuwapa kile wanachohitaji, wanachotaka mioyoni mwao. Akazungumza habari ya mwili, chakula. Moja kati ya hitaji muhimu sana la mwanadamu ni chakula. Hitaji jingine ni mavazi. Na tunasumbukia tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Sehemu kubwa ya muda tunautumia kutafuta chakula. Sehemu kubwa ya muda tunaotumia kutafuta mavazi. Tuna juhudi na bidii kubwa, na hata mara nyingine tunakosa vipindi vya ibada kutafuta riziki. Huko tumewekeza muda mwingi, tumewekeza nguvu nyingi, na yamkini hata pesa pia. Kutafuta chakula si dhambi. Kufikiri kwa habari ya kula nini na unywe nini si dhambi. Lakini kosa lilokuwa likifanywa na watu wa zamani hizo ambazo Yesu aliwaona ni namna ambavyo wameweka nguvu nyingi, bidii nyingi kwenye chakula na mavazi na sio Mungu. Kwa mujibu wa maandiko, uchaguzi wa jinsi hiyo si sahihi. Kwa hiyo Yesu akawaambia, kama ninyi mtakuwa mnafikiri na kuwa na mtazamo zaidi kwa habari ya mle nini, mnywe nini, hata wa mataifa hayo ndiyo wanayeyasumbukia. Sasa lugha hii mataifa ina tafsiri mbili. Mimi nijielekeze kwenye tafsiri ya kibiblia. Tukimwita mtu mataifa au tukisema mataifa, kimsingi kibiblia tunasema mtu asiyeamini, mtu asiyeokoka, tunamwita mataifa, mtu ambaye hana ushirika na Mungu ulio sahihi, huyo ni mataifa. Sasa Yesu anaposema kwamba ninyi mkiweka kipaumbele chakula na mavazi, hamna tofauti na mataifa. Nisikilize vizuri. Kumbe mtu aliyeokoka kwa mtazamo wa kibiblia anapaswa awe tofauti na asiyeokoka kimtazamo. Yesu anaposema mkisumbukia mle nini, mkisumbukia mnywe nini na mvae nini, basi ninyi hamna tofauti na wa mataifa. Kumbe alikuwa anaongea na jamii ambayo inapaswa kujitambua kwamba yenyewe si mataifa, na wabaki kwenye mwelekeo ambao ni tofauti na jamii ya mataifa. Aliona kuna dalili za kutazama mambo ambayo wa mataifa wanayatazama, kukimbizana Na yale ambayo wa mataifa wanakimbizana nayo. Yesu akatoa onyo akasema, kama hayo ndiyo yatakuwa mioyoni mwenu na hayo ndiyo mnayoyasumbukia, basi ninyi hamna tofauti na mataifa. Kumbe aliyeokoka anapaswa kuwa na mtazamo tofauti na mataifa. Aliyeokoka anapaswa kuwa na kivipaumbele tofauti na mataifa. Unaweza ukawa na vipaumbele lakini usitofautishwe na mataifa. Kwa mfano, chakula, mavazi, wa mataifa wanasumbukia na wako radhi kumwaga damu, kuiba, kufanya uhalifu wapate chakula, wapate mavazi, kwa sababu kwao ndio kitu cha kwanza. Lakini kwa mtu aliyeokoka, Yesu anatuambia kitu cha kwanza si chakula, si mavazi. Mstari wa 34 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo kwangu mimi na wewe Mkristo uliyeokoka, mwana PAG majumba sita, kitu cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Mungu anataka mambo ya usuyo ufalme wake yawe ndiyo kipaumbele chetu. Ufalme wake tuutafute, ufalme wake tuufikirie, tuwekeze nia yetu hapo, tuwekeze moyo wetu hapo, tuwekeze nguvu zetu hapo, tuwekeze bidii zetu hapo. Ufalme wa Mungu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ukiutanguliza ufalme wa Mungu umempata Mungu, na ukimpata Mungu ndiye mwenye riziki yako, ndiye mwenye chakula, ndiye mwenye maji. Kumbe chakula Yesu anacho, kinywaji Yesu anacho. Tukimpa yeye nafasi, hivyo vingine yeye anatupatia. Anataka mtazamo wetu ubadilike, tuwe na mtazamo tofauti na watu wa dunia, na watu wa ulimwengu, na wale waitwao mataifa. Wao wanapokimbizana na vitu vya dunia hii, sisi tukimbizane na ufalme wa mbinguni. Wao wanapofikiria wale nini, wanywe nini, si tufikirie namna bora ya kumtumikia Mungu. Si kwamba chakula hatuhitaji, si kwamba kinywaji hatuhitaji, lakini tukimpa Mungu moyo, tukamtanguliza yeye, yeye atatupa chakula, atatupa mavazi na atatupa maji. Bali kwanza tafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo mengine tutazidishiwa. Bwana asifiwe. Sasa nisogee kidogo hapo, maeneo ambayo yanahitaji mabadiliko. Nimesema kichwa cha somo, badili mtazamo. Nataka nizungumzie maeneo mawili kwa leo yanayohitaji mabadiliko maishani mwako, maishani mwangu. Kama Yesu aliona umuhimu wa kubadili mtazamo, basi mimi na wewe tulio wafuasi wa Kristo lazima tulichukulie jambo hili kwa uzito. Na tunapoenda kumaliza mwaka na kuukaribisha mwaka mpya, ni vizuri tufanye tathmini ya maisha yetu, alafu tuone maeneo ambayo yanahitaji mabadiliko. Tukiwa wakweli na wanyenyekevu mbele za Mungu, yako maeneo yanahitaji mabadiliko, na Mungu anafanya kazi na kukubali kubadilika. Ili Mungu atutendee makuu majumba sita, lazima tubadili mtazamo. Kuna namna ya kutazama.